Wewe unamaanisha kwa maisha yako umechoose ukikuja nyumbani hata ukose kupata phone call uko sawa. Ukikuja nyumbani ukose kupata tu msee anakungojea uko sawa. So that is what you want for the rest of your life hadi uzeeke.
Hapana, you have created
Of which haiwezi make sense. Na huwezi create peace from that. Ati the rest of your life hutaki kuwa unapata mtu nyumbani.
Sasa utakuwa uncomfortable na hiyo, ati sasa utakaa usikie hapana.
Hauko normal, bro.
And do you know kuna introverts na extroverts hawa interact and they are good with that?
Hauko normal aje.
Hata kama ni introvert, msee huwezi kuwa introvert hiyo design.
That's how they make their peace.
Exactly.
Kuna introverts na extroverts.
Ai. Hata huyo introvert akienda mahali atataka kuinteract na wasee.
Nani?
You are not being normal ati ukienda mahali ati just being alone is what makes you happy.
So
Huwezi, hata kama ni introvert. Ona hata introverts, they need people to talk to. Unaona? They need to socialize with something. Iwe mnyama, iwe mtu. They need to socialize. Huwezi tu ati your only life ni kukaanga hivi peke yako. Aje sasa? Ulikuwa unaimba aje hiyo wimbo?
I never cried so much 'cause I never knew love.
Msanii alipwe, msanii alipwe.
Ati best thing I ever had. Oh, oh, na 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 na. Oh, oh, oh.
Na nani amekosea huyu? Nani amemheartbreak?
It's been bad. It's been bad.
Are you going through some relationship up and down?
Sasa imekuwa ni mbaya.
Are you having some relationship downs?
Hata hiyo relationship yenyewe hakuna.
Ni uchungu.
Ni uchungu sana. Hiyo relationship hakuna.
Kama katibu mkuu wa masuala ya mapenzi anajikuta akilia kwa sababu ya mapenzi, ni uchungu.
Ni uchungu. Katibu mkuu wa sekta ya mapenzi. Ni uchungu.
Dr. Lou.
But niko na question to ask. Kama hebu niambie the difference between peace and loneliness.
Lonely at the top,
Lonely,
money on my mind.
I'm Mr. Lonely.
Me no care what they yearning about me in particular.
I have nobody
Wagwan Wadaku.
on my own. I think nitaingia studio. I think nitaingia studio because nimeona niko na matalent kadhaa na si poa za kuilalia.
Uko na potential. Msanii alipwe sasa. Huyu msanii ako na potential.
Ni msanii wa kulipwa nitakuwa ni mbaya saa hii.
Ishakuwa.
So back to topic with another episode Wadaku Nation Podcast. Keep it locked. So hiyo question yangu manzi hujanijibu. Difference ya peace na loneliness ni nini?
Loneliness. Peace. Kai, sasa nitasema aje? Okay, let me define peace from my own understanding and perspective. Peace. Peace is a feeling where your mind is in a state of no disturbance. You ain't having any stress, no fights from nobody. Like you're just at a neutral state where your mind is free without stress. Loneliness is also a state where your mind is in neutral but filled with thoughts in it. Unaona? Those thoughts zinakufanya feel lonely. Maybe thoughts of umetengwa na mbogi yako, maybe relationship yako haiendi poa, una feel lonely. Bank account mfuko yako pia imeraruka.
Ni mbaya.
You know what, ni mbaya, you feel lonely. So lonely, you are at a neutral state. Your body is not at work. Yaani una mambo mingi, umetulia tu, but at the same time your mind is filled with lots of stuff that's leading you to not have peace.
So,
And in the other hand, peace, vile nimesema, your mind is in a neutral state. You don't have any stress from either relationships, finances. Unaona, you're just at peace. Hakuna kitu inakusumbua.
Na sasa I have this another question iko hivi, and if If there's hakuna mtu anakuamsha in the morning, hakuna, no, nobody wakes you up in the morning, nobody wakes you at night, nobody tells you what you're supposed to do, or nobody, yani hakuna, you're not answerable to anyone. Is that loneliness or is that peace?
That is loneliness.
Mbona si peace?
It's loneliness because, bro, everyone in life needs something to gear them up. Unaona? Mi kuna time nakaanga kwa nyumba, bro, sina kitu ya kufanya hadi naanza kufeel guilty, bro. Unaona? Unaona hapana, nacheza na maisha. Ndio usumbuliwi na mtu na kitu.
So hiyo ni loneliness.
Hiyo ni loneliness cause, bro, umesema aje uko kwa nyumba, no one to wake you up.
If nobody wakes you up in the morning, nobody waits for you at night ukirudi kwa nyumba, and nobody tells you what to do, hakuna, you are not answerable to anyone, is that, do you have peace or that is loneliness?
Everyone at a point in life needs to be answerable to anybody, to someone. Everyone in life has somebody to wait for them. Hata alarm bana inakuamshanga hata pale. Utakosaje kitu ya kuamsha? You should have something to drive you in life.
As in kama nikisema nobody wakes you up in the morning, alarm inaweza kuamsha, but nasema somebody, no, hakuna mtu anakuamshangi in the morning.
Then that is loneliness. Ndio maana kwa part ya loneliness nimesema you are lonely because you don't have anybody. Mbogi imekutenga, maybe familia, you don't have maybe a wife ama girlfriend mmekosana. That is loneliness cause hawa wako hapo kukudrive, you need that drive for you.
No.
Ukifika jioni unapata kuna msee kwa nyumba ananingoja, utakuwa motivated, at least siku yako imeshapoa. Asubuhi ukipata msee amekuamsha ama you are waking up to somebody, huyo mtu amekudrive for you to start up the day. But ukipata none of that is in your life, that leads to loneliness because you are like, hey,
And what if wewe you seek peace in loneliness?
You can't seek peace in loneliness. Aje sasa, haiwezi happen.
And unaweza.
You can seek peace but not in loneliness. You can have people in your life, things in your life, but you still have peace. Huwezi seek peace as long as you are.
But hiyo yote but hiyo yote hiyo unajua umesema like utakuwa na hizo thoughts kwa kichwa, utakuwa na nini, unaona, you are not, yani until you talk to someone or you look up to something yenye unafaa kufanya mbele ama something to confront you, unaona, hiyo utaita loneliness, ndio? But what if unakaa hivi, you enjoy that? What if you enjoy that, ama uangaliangi like kuna mtu ananingoja home, usikie vizuri, you don't look up to that, yani unajua vile niko, me I feel happy with that.
And bro, do you know if you're in that state, you are in that state, you're in normal.
Bado unaita loneliness aje? At you ain't normal.
Yeah. Bro, we are human beings, sawa? Na that is why ingekuwa you are okay and you are normal, ungekuwa hii dunia solo. That's why tuko wengi. Every normal human being needs a distraction.
Si kuna TV, kuna vitu mingi siku hizi.
You get? Bro, unajua shida yako moja, unapenda kuargue ukweli. You like arguing the truth.
Unajua people are not the same.
I know, I know.
Unaona, people are not the same. Unaona, na sasa unaangalia na perspective ya most people na hii a small portion of people yenye wako hivi, yenye hii ina bring joy, utasema aje they are not normal? Sasa mimi najaribu kuongelea the small spectrum iko hapo hivyo.
Ushai, it is just the same way a relationship without arguments and fight is not a normal relationship. Kuna kasoro hapo. Either hakuna mapenzi or there's something wrong. The same way kwa life. Unaona? Huwezi tu kuwa ati maisha yako no family to hit you up, no mpenzi. Like you can never, listen to me, bro, listen to me.
But the thing is,
You can never find peace in loneliness. If you are lonely, you don't have peace. Because why are you lonely? There's something that's making you lonely.
But what if it doesn't bother you? Kitu ikubother. You are not normal sasa, you're not normal.
No, you're not normal. 'Cause if there's something in life that doesn't bother you, so that is to mean wewe hufanyangi kazi, hufanyangi kazi kumaanisha
Eh? Unaweza kunafanya kazi.
bas already ushapata kitu ya kukufanya usikuwe at peace, so you can't find peace because as long as you are working utakuwa unafikiria hiyo kazi. Unaona, that is one thing already ishafanya usifind peace in loneliness.
Na sasa si ndio hiyo kazi hiyo kazi kwani unachukulia kaa nini?
As long as, let me tell you, bro, uwe CEO, uwe MD, uwe una run businesses, lazima akili yako itakuwa on the run, so you won't have peace.
Eh.
Unaona, if you are lonely, eh?
Then that is to mean maisha yako, kwa life yako hakuna kitu. That is why being lonely that doesn't bother you. Kumaanisha hakuna kitu kwa maisha yako yenye inakudrive ama inafanya utake kuwa motivated ama kuamka ati you be driven. Unaona?
Lakini sasa mimi naongelelea
If you are lonely and it doesn't bother you, that means hauko normal and that means hakuna kitu unafanyanga, umekaa tu.
So unajaribu kumean nimeamka asubuhi, I have nobody to wake me up in the morning, kama sina mtu wa anything. Yani I don't have like seme I have just my family hapo na maybe na hata naishi solo, they don't know what I'm doing. Unaona, me I'm just on my business. Ni ile nimeamka asubuhi naishi tu solo, naenda tu wera narudi, yani I don't have a social life, unaona? I don't have a social life. Sasa hiyo unataka kusema siko normal?
Hauko normal, bro.
Kwa nini? Na mimi niko in peace, niko in peace with that. Mi niko in peace with that. Yani even kwenda nikijaribu to socialize with people, I feel uncomfortable because that's not who I am. Mi nimezoea na I find peace ni ile nimejifungia kwa nyumba, I'm doing my thing. Hata nimekaa one week sijatoka, nimekaanga tu peke yangu.
Then that is not loneliness. That is a character in you. That is not loneliness.
Uko na peace. Na ndio maana nimekuuliza, exactly, nimekuuliza hiyo ni loneliness ama peace, ukaniambia ni loneliness. Mimi nakwambia mtu anaweza kuwa una find peace ukiwa peke yako.
But wewe ukaniuliza, can you find peace in loneliness?
Eh, si ndio?
Unaona?
Eh, na sasa ndio hiyo sasa.
Then you ain't being lonely.
Hiyo vile uko lonely, uko in peace na hiyo.
That is not being lonely.
Ni kuwa na nini?
That is a character in you.
Si hiyo ni peace yako, that's your peace.
Unaona?
That's your peace.
Kila mtu ako na njia yake ya kutafuta peace. Unaona? But hiyo huwezi ita loneliness. Unaona? Cause hiyo ni wewe umechagua. So huwezi kuwa lonely kwa kitu umechagua kufanya. Kama familia imekutenga, if you don't have anyone to
Si ati imekutenga. Mko tu in good terms, ni vile tu si ati mko nao all the time, unakaa tu solo, but si ati mmefanyana kitu mbaya ama ati hamsikizani. Mko tu vizuri.
then basi hiyo si kuwa lonely. That is a decision you've made to find peace. Unaona? Na ndio maana nilianza kusema peace is when your mind you are not bothered by anything. Unaona? Na kuwa lonely is if you are being bothered by something.
Like
You get the difference? Nilishazi outline. Maybe mbogi imekutenga mahali. Something in relationship pia imebreak.
Ni mbaya.
Something is not going the way you expect it to go, the way you want it to go. So unakaa unafikiria, you get lonely and start thinking about it. Unaona? But the fact that ushaniambia that is your life na umesha make peace with it, then that is your way of finding peace. That is not loneliness. Because wewe ushaamua ni hivyo.
But unaweza pata hujaamua, situation ilikuwa hivyo mpaka ukapata tu peace nayo, but haikuwa your decision kuwa hivyo.
Then you started by loneliness until ukazoea, ukazoea sasa ikakuwa ni peace yako, ikaacha kuwa loneliness anymore.
You find peace in that loneliness. Sasa imerudi hapo, ulipatia hiyo peace kwa loneliness yenye ulikuwa nayo hadi ukapata hiyo peace. Kwa hivyo basi si ime reflect back kwa kitu nilikuwa nasema.
Kumaanisha when before you had that, when you having that loneliness, hukuwa na peace. Unaona?
But hiyo peace ulitoa kwa hiyo loneliness. Ulizoea hiyo loneliness hadi ukapata peace ndani ya hiyo loneliness.
But sasa either way hata kazi iliungana mahali ilifika point zikaachana. So that you use that loneliness ni sawa, uko right, but ikifika point fulani then basi zinatengana.
Kupata kitu ingine ndani, yani
You can now find peace in loneliness anymore cause sasa ile loneliness ulitumia ukapata peace, sasa zimetengana, sasa uko na peace, loneliness umeiacha.
Sasa uko na peace.
Unaona?
Lakini sasa hii peace umekuja kuidiscover ndani ya hii loneliness, but kama ungepitia hii loneliness au ungepata hii peace.
Ni vile mi kwa point yako nilikuwa nadhani unamaanisha ati ikuwe something continuous, something long term. Ati wewe your only way of getting peace ni kuwa lonely. Mi nilikuwa nimeelewa point yako in that way.
Hapana.
But kama unamaanisha you used your loneliness to get peace, that makes sense. Unaona?
Na ndio maana nimekwambia hivyo.
And now that you have peace, loneliness should not be involved.
Hapana, you had to go that. You had to go through that.
Hey bro, unapenda kubishana.
Si kubishana hiyo.
Kichwa ngumu.
Mzee kichwa ngumu, anapenda kubishana. Alafu unaona vile ananiangalia, ana make sure ananiangalia na we tutabishana.
Si kubishana, unajua mimi naongelea a small spectrum yenye iko hapa nje, unaona? Unaona, unaongelea like in general, like human beings wanafaa kuwa hivi. We have to walk in two legs, we have to do this, unaona, as in a normal. Lakini sasa kuna wale watu They are not comfortable with the normal.
And that is a character in them and something they've chosen.
Ama ni kitu, hata nikwambie, unaekwa kwa situation, it's like ama ni kama, acha nikwambie, si kila kitu inakuanga ni umechoose.
Ama it's something that happened in their life before ikawa lead hapo.
Saa ingine ni life imekuweka kwa hiyo situation, ikabidi you have now to grow a thicker skin ama kufanya nini, unaona?
Situation.
Kwa hivyo si kila kitu mtu amechoose. Vile wewe uko inaweza kuwa si umechoose kukua hivyo. Situation ilikuwa kukakuwa hivyo.
But fact is, ni sawa, you can find peace in loneliness, but you can never always find peace in loneliness. Kila ati kwetu ni throughout. At any time na feel, hey, I need peace, na kuwa lonely. That can't happen, right?
Na kama, take this situation, take this situation.
That jibu tu swali.
Mimi hata sijaliwa swali, but take this, chukua hii situation. Hii situation,
Bro, utaenda home. Utaenda home.
Okay, sikia hii kabla ipotee. Ushaenda kwa klabu, umeenda tu uko na mabeshte, but then unakaa hivi, unakaa tu hivi, watu wanaongea, ngoma inapiga, then unaingia tu into your thoughts, unakuwa like, ai hapana, I'm uncomfortable, this is not me. Unaona? Yaani ukitoka uende mahali uko peke yako, sasa unasikia, I'm at peace, sasa niko peke yangu, unaona? Ama una feel oh, all that crowds nini, it's very uncomfortable, it's not appealing to you, unaona? So you feel very uncomfortable to such situations, unaona? Maybe hivyo ndo umezoea kwa life yako, not kujitakia, unaona? So unapata hiyo kitu, we peace yako ni kuwa tu solo hapo peke yako, but hii crowd yote and this noise and all these friends, this club and all mademu wako hapa, kuna mangoma, una feel tu this is not me. Hadi mtu anakuangalia hivi unaona, hadi mtu bro uko sawa? Unakaa uko sawa, kuna mademu ongea, fanya hivi, but that's not you, but umeenda hapo ndio ufurahishe mabeshte zako, unaona? But wewe utoke hapo uambie, wasee nimepata ka emergency, sasa niende mtaani, uende uingie kwa keja kako, upige shower, ujitulie na ka movie peke yako, au unasikia, yeah, now that's me. Huu ndio mimi sasa, unaona? You feel comfortable, but huko nje, unaona? So that, yeah, hapo ndo nasema kuna hiyo peace ukiwa lonely peke yako.
Then vile umeiweka, then that is your character. Una force character yako mahali kwingine mahali haifai kuwa. Unaona?
Ndio maana sana nakwambia, wewe si huo mtu wa hizi club and friends and madem nini wewe.
Basi hiyo ni character yako, kumaanisha hakuna wewe ulikuwa umesema ndio ifike hapo, kuna kitu ili drive ikakufanya feel lonely, ndio ukaamua you find peace from that loneliness.
Hiyo ndio peace yako. Hiyo ni peace yako.
But again vile umedescribe hii situation ingine, hii ina deal na character. Hakuna kitu inakudrive hapo. Hii ni character, that's a character in you. That's why unasema ati unaenda kwa sherehe unaona, hey, this is not me. Unaona? Unaamua let me go back to being lonely ndio nipate peace. Unaona? So hakuna kitu ilikudrive for you to be lonely. Hiyo ni character yako ilifanya uchoose hiyo direction.
What if ukigrow up huku grow with all this stuff because you're uncomfortable, vile uli grow up imefanya umekuwa hivyo.
Bado hiyo ni character yako. Haukuzaliwa kukua hivyo, wewe una force kitu haiko.
Sasa umefosiwa hiji kitu haiko, na the problem is wewe hivi ndio umelelewa na ukajua hii ndio line.
Basi umelelewa hivi, wewe umelelewa hivi, mbona uende kwa environment yenyewe inaendana na vitu hujalelewa nazo, mbona?
Kwa hivyo hii ingine, hiyo tu ndio unajua. Kwa sababu the more unaendelea kwa journey yako utapata na wasene, you will try new things. You will try new things ndio ujidiscover nini unapenda na nini upendi.
And ndio unaambiangwa humans are prone to change.
Unaona?
Unaona?
Si ndio?
Hufai kumaintain ati vile ulilelewa ukiwa mdogo, sasa nimelelewa nikiwanga tu lonely, sasa ati
Lakini sasa my point is, point yangu ni yes, umelelewa hivyo na umegrow up, umejua, hey, I need to make friends, I need to do this, I need to do that, unaona? But then you try them, but unapata your childhood ama vile umelelewa ama or something in you inakwambia hapana, we are not used to this. Unaona? Hii si sisi. Unaona? Mimi na gain peace na vile kulingana nimekuwa nikijua kutoka mtoi, mimi nafaa kufanya hivi, sifai kufanya hivi, sifai kufanya hivi. Hii inajaribu kuchange but si mimi.
We peace, unaelewa aje peace?
Mimi peace.
What is peace?
Whatever. Peace ni like nothing is bothering you, but yani you don't find stress, you don't find stress in things that like kitu ina stress watu or kitu unaona hata unaweza kuwa na stress for example, but vile una handle stress, unaona peace yako. Peace yako ni vile unaweza kuwa una handle stress. Unaona? Unajiallow, hii kitu unaweza, oh, blunder imetokea.
Imetokea. Naweza fanya aje kwa hii blunder, unaona? Oh, unaweza fanya hivi. Oh, hakuna tunaweza fanya. Oh, wow. Basi I accept niko hivyo. That's peace.
And what are ways of What are ways of finding peace?
Unaona, you have made peace with yourself. At what are ways?
Some of the ways of find peace, because peace, acha kucheka, acha kucheka. Peace is found, right? Peace is found, si ndio?
Peace is developed.
But in different ways.
Safi. Okay.
Director ukati part.
Hakuna kitu tunakata hapa.
Okay.
Hii kitu iko vizuri.
Peace is developed or found in different manners and ways. So what are some of the manners and ways of finding peace?
Ya kwanza ni acceptance.
But you see,
Acceptance.
acceptance. Accepting the situation and creating peace from it.
Okay, hii blunder imetokea.
So,
Kuna kitu tunaweza fanya? Yes, kuna kitu tunaweza fanya ni change situation. Then I do it.
So,
Nime create peace. And then kuna pia hii situation imetokea, yes. Is there anything I can do to change this situation? There's nothing I can do. Then let me accept I cannot do anything and create peace in that.
So hapo hakuna mahali umetaja loneliness.
Hiyo umeniambia aje? Umeniambia niseme nini, what describe peace na nini ni ya bring peace, ndio nimekuelezea. Hapa tujenge story ya loneliness.
Na mbona basi wewe ulikuwa unasema ati mtu anaweza find peace in loneliness? Na kwa vile nimekuambia uelezee hujaguza anything na loneliness. So kumaanisha there's no way loneliness inaweza kupea peace.
Because ilikuwa situation ingine. Kuna hii ni situation ya kwanza ile yenye nilikuwa nakwambia unaweza find peace in loneliness ni ile like you are used to something ama you are used to being alone, unaona? Ama you are used not to answer to somebody or to anything, unaona? You feel kuna sometimes utakuwa una feel like, niko lonely, fanya hivi. You will be lonely for a while until you get used to it. Hiyo ndo nilikuwa namaanisha. Unaona? Then ukiangalia hapa pale ulikuwa unaenda kuseek all this nini ndo usikuwe lonely, inakubother. So hapa pali uko sahii, you don't, hapo ndio peace yako iko. Sijui kama unanielewa.
Nakupata bado lakini.
Okay, acha nielezee in a simpler form, in a simpler manner. Naenda kuelezea sana.
Nikielewa ina simplest sitaelewa.
So nafaa ku explain in a complex way.
In a much complex way.
Okay, so in a much complex way yenye nilikuwa nasema you can find peace in loneliness ni is trying to avoid that loneliness. Unaona, uko na loneliness but unajaribu kuiavoid juu huko nje uende kusocialize na watu, unaona? Unataka kuavoid loneliness, unaona? But that ain't working for you. Unaona? You go back to this loneliness until ukuje uaccept, hii loneliness, this is me and this is who I am and this is, unaona? You have come in terms with that loneliness which gives you peace. Unaona? You have come in terms with this loneliness.
Sasa nakupata, ehe.
Sa inakupatia peace, unaona? Until sasa zile vitu ulikuwa unajaribu kuzifuata zinakuwa uncomfortable to you because uko kwa hii peace sana. Unaona? Yenye ilitoka kwa hii loneliness. Unaona? So that's the thing nilikuwa nasema, seeking peace in loneliness.
But you can never seek peace in loneliness. It can never be a long-term thing.
Aje?
It just ni kitu ina happen tu once and that's it. Hatuwezi kaa tu hivi. Ni vile tu nilikuwa nauliza. Unaweza tu kaa hivi at any time you feel you don't have peace, you go get lonely for you to have peace. It can never be a lifetime thing.
Tunaongelea vitu different, tutapatana kweli? Because umesema total different, yani tumeongelea hapo ukaruka ukaenda Kajiado, ukaenda Kitengela.
Mi najaribu kukuonyesha cause mi bado ija make sense to me ati unaweza aje find peace kwa loneliness. How can you be lonely and find peace? Aje, I make sense at all.
You can.
How can you be lonely and find peace?
Na kuna watu wako hivyo. Kuna watu wako hivyo.
Na yeye tumesema ati kuwa answerable kwa anybody, you don't have anyone to wake you up in the morning, ukikuja jioni home upate mtu, yet you still wanna find peace in loneliness. Kwani hiyo kitu haikubother?
Okay.
Are you not being bothered that with the fact that I me make sense totally kwangu?
You're in peace with that. You're in peace with that. Uko in peace in that. Ona, uko in peace ya hakuna mse anakuamsha.
Hiyo imekuwa routine yako.
Aje, as a normal human being, how can you not be bothered with the fact that there's nobody that's waking you up?
Why should you be bothered? Why should you be bothered?
Hakuna hata ukienda job, interact na msee like
Okay, my question is, why should you be bothered?
you should, cause as a human being you're meant to interact.
Why?
Unaona? You're meant to be social with the world. Sasa itakuwaje ati umejiisolate? That is like isolation.
So, social with the world where you are doing Hapana, hata kama uko nini, unaongelea social with the world aje?
Mbona ujiisolate yet? Wewe ungezaliwa tu kwa msitu basi. Basi ungezaliwa kwa msitu. Ati ngoja, how so wewe unamaanisha kwa maisha yako umechoose ukikuja nyumbani hata ukose kupata phone call uko sawa. Ukikuja nyumbani ukose kupata tu msee anakungojea uko sawa. So that is what you want for the rest of your life hadi uzeeke.
Hapana, you have created
Of which haiwezi make sense. Na huwezi create peace from that. Ati the rest of your life hutaki kuwa unapata mtu nyumbani.
Sasa utakuwa uncomfortable na hiyo, ati utakaa usikie hapana.
Hauko normal, bro.
And do you know kuna introverts na extroverts hawa interact and they are good with that.
Hauko normal aje?
Hata kama ni introvert, msee huwezi kuwa introvert hiyo design.
That's how they make their peace.
Exactly.
Kuna
Ai.
That's
introverts na extroverts.
Hata huyo introvert akienda mahali atataka kuinteract na wasee.
Nani?
You are not being normal ati ukienda mahali ati just being alone is what makes you happy.
So
Huwezi, hata kama ni introvert. Ona hata introverts, they need people to talk to. Unaona? They need to socialize with something. Iwe mnyama, iwe mtu. They need to socialize. Huwezi tu ati your only life ni kukaanga hivi peke yako. Aje sasa? Ati you are just comfortable with not talking to people. It makes sense at all.
Unajua hiyo ni kitu huja experience until you experience ama
Hapana. Hiyo kitu hainimake sense.
unajua maybe wewe unaweza kuwa una like unajaribu kusocialize watu ama unajaribu kupata validation from people or anything, yani to keep that interaction with the people, unaona, it's normal to you.
Si mambo na validation. Pia hiyo kukaa hivyo ina affect your mental health.
It's normal to you. It's normal to you.
Ati unakaa tu hivi ufikirii kitu ingine. Ati wewe enda kazi rudi jioni, enda kazi rudi. Bro, hata utachizi.
Bro.
Ukijaribu kujiconsole ati na find peace.
Bro, bro, hata nikwambie, inafanga at a point hadi in a man's life you don't want necessary hata to interaction to upuzi. Inakuanga ni wewe na God. Kuna journey zingine unaendanga kama mwanaume ni wewe na God.
Na God.
Hakuna. Ai.
Kuna journey unaendanga kama mwanaume ni wewe na God tu. Unaona? Utaki, you don't, hata you don't want to hear from. Tukibonga kwa simu ni sawa. Bro, mimi niko fit, uko fit, poa bas. Lakini sitaki ati niende tuonane huko nje tufanye ni. Nimebonga na mokoro. Man, niko fit, mko poa, bas. Imeisha hapo. But then after hapo mimi niko tu kwa space yangu tu, niko solo, niko tu vizuri.
Then me basi,
This is my journey na nime create peace kwa hiyo journey kukua hivyo. Na sitaki kuwa na wasee for now because of certain one things 1 2 na 3.
me that doesn't make sense to me cause
Sa mtu utasema yuko normal aje?
me it makes sense kwangu cause in my life sijaipatana na mtu kaa huyo, na nikipatana naye mi huyo kwangu si mtu normal.
So na ndo mimi nilikuwa nakujulisha.
You can't just be an isolative person to yourself hivyo tu maisha yako yote.
Na ndo mimi nilikuwa nakujulisha ndo ujue kuna wasi wako hivyo.
Wewe ushaipatana na mtu kaa huyo? Hujawahi? Na kama iko, wewe tangu
Hata mimi nishaikuwa hivyo, hata mimi mwenyewe nishaikuwa hivyo. Mimi nishaikuwa hivyo.
miaka nimekujua mimi sijai na ai
Mimi nishaikuwa hivyo. Hujajua lakini nishaikuwa hivyo. Ama nini, ama ni introverted extrovert.
hakuna kitu kaa hiyo.
Hata nikwambie, ushajua kuna kitu kaa hiyo?
Hata ikuji ati introverted extrovert.
Bro, hata nikwambie kuna a lot you have to know, bro. Bro, kuna a lot you have to know.
Me, until I find that person mwenye akona such characters, then come talk to me.
Unaona? Unajua unajua the problem, unajua the problem is unafikiria perspective yako ndio the right one.
But as at now, Nawe sasa the same way unafikiria yako ndio the right one.
Unaona?
So kumaanisha hapa hatutaipatana basi.
Mi semi, mi sifikiri yangu the right one. Hiyo umesema ni correct na sijakataa, but nakwambia kuna a small wenye wako hapa hivi na wako hivi, na mimi nimeona wamekuwa hivi na nimeona hiyo situation, but wewe hutaki kujua kama kuna
Cause I make sense. Basi sasa
is normal kwako. Unaona? Wewe unaangalia tu life na perspective hii yako.
hao ndio wako sawa.
Mimi najua na hii perspective yako ni kitu iko, na bado unaangalia na hii perspective.
Hao ndio wako sawa.
Kwa hivyo uangalie na perspective nyingine, unaangalia life na perspective yako, nadhani yako ndio right peke yake.
Naangalia life na perspective imenipea na vile nikiangalia from a broader view naona iko hivyo. From the bigger percentage life iko hivyo. Majority of life iko hivyo.
What about the small percentage yenye huoni?
I don't know that cause life haijanipea hiyo.
Na ndio maana mimi nakuonyesha kuna this other side yenye hujui.
Unless sasa nitake kuanza kujua.
Na ndio maana nimekwambia
And that side is abnormal cause vile from the way I've learned kwa hii maisha yangu niko nayo, mi sija learn life iko hivyo.
Na ndio maana nimekwambia, unaona kama mimi nimekwambia mimi niko aje? Mi I'm an introverted extrovert.
And that's why
Unajua ina mean nini? In the first place, do you know ina mean nini?
we should live to the bigger percentage of life. Unaona?
Au unajua ina mean nini?
Najua.
Inamaanisha aje?
Inamaanisha unaweza fika a point in life you get to be an introvert completely, na pia there's a way ukienda, siusikie, ukienda kwa watu wa extrovert utafit in, ukienda kwa watu introvert utafit in, you fit in both sides of
Hapana. It's not there's a time you are both at the same time. You are both at the same time.
Na si ndivyo nimesema, kumaanisha if you go to any environment you can fit in any state, be it an introvert or an extrovert.
Si ati kuna phase ati hii nilikuwa introvert nikatoka hapo nikaanza kuwa extrovert.
Na ndio nasema you can go to any environment and fit in ukiwa in any state of being an introvert or an extrovert.
Exactly. Ndio maana tunakwambia kuna watu kama hao.
Na ndio maana nakwambia naelewa.
Kuna ma introverted extrovert.
Na ndio mi nakwambia in this life you should always live to the bigger percentage of how life gives you. So mimi hii ingine kwangu, to me, hata kaa iko ni sawa iko, but to me it's not normal cause that is not what I've taken from life. From what I've taken from life is hufai kujiisolate cause here in the first place utakuwa abnormal mentally.
That is not as
Hata ukienda saizi kwa therapist, hata kuadvise ati sasa juu niko na character ya kukuanga lonely na kuwa introvert,
So do you believe in therapists?
therapist hizi, mi nimekuambia ukienda kwao, mi sijasema na believe or anything cause mi sijaenda kwa therapist, unaona?
But ukiongelea hiyo ni kama ni kitu na nini,
That is an expert. Huyo ni expert, maybe amepiga study zake na akienda huko hata yeye atakwambia, ila hii part ingine ya life unajaribu.
But
Ndio maana ulisema there is this ka small part ya life, this ka small percentage ya life, unaona? Na umetumia ka small kumaanisha the rest of the remaining percentage ni big one. Na obvious, hata ukienda kwa parliament ama kwa senate kuna majority na minority. Kwa nini majority?
Ni wengi.
Cause exactly, unaona? So ukienda hii pande ingine ya life yenye ni majority, hiyo ndio watu wanaishi nayo. So hii yako ingine hatujui. So kumaanisha hata hii kumaanisha hao ndio walijicreatia, haifai kuwa, but walijicreatia ndio kuprove hao watu wengine wa majority kuna vile tunaweza kaa hivi bila kuwaongelesha, of which I make sense. Mbona hujaisolate kuja kuprove a point?
Yani unajua like wewe sahi hata nikiongea unanisikiza ndio ujibu, usikizi unielewe. Unisikize unielewe.
Juu nayo kumaanisha vile tumeongea, wewe unataka tu kuoppose ukweli.
Unasikiza ndio ujibu. Mimi najua kweli, unajua kitu ona, sikia, sikia.
Unajaribu tu kuoppose ukweli. Meaning ya conversation ni kuoppose ukweli. Hiyo ndio point yako.
Hapana. Sio kuoppose. Kuna kitu yote nimedisagree.
Juu bro, hainimake sense.
Ona, kitu ya kwanza umeongelea kuna this majority of people of which ni watu wa kawaida na nini na hivi ndo wanafanya.
Na ndio wana carry the bigger percentage of life.
Did I disagree? Did I disagree?
But mbona unajaribu kuoppose? Okay,
Nili disagree?
umeagree.
Siku disagree.
But tukikaa hapa, si obvious tunataka kuoppose.
Nikajua mi what I'm trying to do na to say here ni kuna a small group of people wenye wako hivi na hivi na hivi, but hiyo ina sounding normal kwao, but huu unasema si normal because kuna hii majority inakaa hivi, unaona?
Na sasa
Na mimi nishakubali, so mimi nishakubali watu wengi wanakuanga hivi, unaona? Na nikupatia example, mimi nakuanga introverted extrovert, unaona? Hii side zote mimi niko vizuri, unaona? But wewe unapinga kusema hii side haiko, hii side si normal, watu wanafaa sijui ufanye nini wafanye nini, unaona?
so far
Unajaribu kufight hii side sana na ni fight inakuanga, bro.
na sijakataa, mimi nimeikubali na sijasema hakuna kitu hiyo completely iko.
Inakuanga.
But mtu
Lakini sasa na mimi nakuelezea au wanakuanga peace na hivyo vile wako hawataki kujoin, hawataki kuwa like the rest, unaona? They are found peace na hii.
Na pia hawa the rest hawataki kuwa kama wale.
Mi sasa sijui about hao, mi naongelea kuhusu hawa kwa hapa hivi because hao already wako normal tu like anybody else, unaona? So hawa say wame find peace in that. So hata mi sitaona vile unaona wako abnormal, mi sitaona wako abnormal vile unaona.
So kumaanisha hapa vile nimetake hii conversation yetu hapa, mtu ana defend
Mi nitaona tu
Side yenye yeye hapo.
mtu ana defend side yenye hapo na side yenye ana feel life ina mfavor.
Side yeye hapo. Comfort.
Umesikia umesema umeexperience, si umesikia earlier umesema ushaikuwa in that position.
Uko comfortable with this?
So kumaanisha wewe una defend hiyo side juu ushaikuwa hapo, na mimi na defend hii side juu mimi sijaikuwa side yako. Sijaijipata kwa hiyo point in life. That's why siwezi relate na hiyo side cause sijaijipata hapo. Na wewe pia Una defend kwote cause umejipata kwa zote.
Mimi niko kwa zote.
Exactly. So hapa mtu anaongelea kulingana na chenye ame experience kwa life.
So actually mi si protect ati hawa, the only thing that inanishock ni kusema ati hawa vile wako na hiyo episode yenye wako ati wako abnormal.
Hainimake sense.
Unaona, ati wako abnormal. Na ni watu wako very very normal like the rest.
There's normal human being anaweza toka hivi aamue, mi maisha yangu sitaki kuongeleshanga watu, mi nataka tu nikaange lonely.
Like the rest. Na iko na ni watu wengi sana.
That doesn't make sense to me.
Na ni watu wengi sana.
Ushasema it's a small circle.
See, obviously it's a small circle, si kama kuna like 8 billion people in the world. Unaweza pata is like hata 1 billion. It's just a small people.
Okay, sasa ukiweka in percentage, au wanakari percentage inatoshana aje?
A small group of people.
Okay, let's summarize it into percentage.
Out of 100 unaweza pata hata ni 5% ama 10%.
So that is a very small nini.
Ndio maana nimekwambia kuna ka small group yenye wako hivyo na they find comfort in that, unaona?
Circle.
But they are not abnormal, they are just normal people like the rest. Hata ni msee utatoka naye kwa duka, unaongeanga unamsalimianga, ako poa, but ako hivyo, but hujui because hujakaa naye sana. Na ako hivyo, maybe hata ni watu usha encounter hapa nje.
And that's why ukiongelea story imenishtua sana juu mi kwa maisha yangu sijaipatana na such type of people ati mtu anataka, that's why haijanimekia sense. Na that's why umeona hata umesema the percentage is very low for it to make sense to me.
But they are not, hata kama make sense, it's normal. Obviously it's low. Kwa sababu hujapatana nao.
Unaona? Na 95% itaweza aje? By the time 95% inapatana na 5% itakuwa very hard. That's why maybe it's taking time for me kupatana nao. Cause mi nishazoea this bigger part of the world. Yenye mi najua kuna wase normal, wase wanapenda interaction.
But But don't try to usifight, ikubali tu iko hapo.
Si ati naifight.
Kubali they are normal people.
But until nipatane nayo, then niambie until nipatane nayo.
Kubali they are normal people. Kubali tu they are normal people.
Jua hata wewe umesema ushaikuwa kwa hiyo nini. But mi vibe yenye yote mimi vibe yote ushainipea, mi hujainipea vibe ya ile circle small.
Hata sasa niko tu. Kwa sababu we kulingana na exposure uko nayo, mimi najua vibe ya kukupea. Na nikitoka hapa niende base nyingine, najua vibe nitapeleka hiyo base nyingine, unaona?
Exactly. That's why earlier you said you are an introverted, extroverted kind of person.
Exactly. Mi najua vibe ya kukupatia kulingana na exposure yako. Unaona ile exposure uko nayo, mimi najua vile nitakuapproach. Unaona? Na najua kuna vitu naweza kuambia hizi na hizi, lakini nikifika base fulani, wewe sio kuambia, nitaambia msee, maybe nipate na msee mmoja hii group, me I'm very comfortable nikiinteract now.
So conclusion hapa ni mtu afightie or mtu abase conversation.
There's no fighting. Mbona hata fight?
Ndio maana hata nimeondoa nikasema mtu abase conversation yake on the side yenye amezoea.
But point yangu yote kwa all this stuff ni kujulisha kuna wase wako hapa na wanafanyanga hivi na wako normal tu hivyo, na hiyo kitu ina make sense kwao.
But And until
Na kwa hivyo ni kukujulisha tu because hujapata hiyo exposure.
I come across them, then it will make sense to me. But for now, acha tu ibaki hivyo.
Oh.
Sahi kwangu they are not normal na ini making sense. But until ile siku nitapatana nao, then we can talk about it.
Haiku make sense. But at least umejua kuna hao watu. Kwa kichwa chako umejua kuna watu kama hao sahi.
Sikuwahi jua cause mi sikuwahi ishi maisha kaa hiyo.
At least umejua
But sasa I'll try. Sitaki kujua but I'll try to know kama wako.
Hiyo hata hutaki kujua, hiyo hata hutaki kujua.
I'll try. I'll try nione kama wako. But kama wako, then at a point in life itakuja kunimekia sense. But for now to maintain hapo pa, mi najua hao watu si normal.
Sasa tembea kwingi utaona mengi.
Okay, umenisaidia kujua ama umenipea glimpse, umenipea a glimpse for me to know there's an idea of such people.
Ako tu kaidia tu.
An idea of such people. But let me try and learn about that idea.
Na nikakuexplainia wako hivi na hivi na hiyo ni peace yao na wako normal hivyo. Kwa hivyo
Let me learn about that idea with time.
usiende mahali useme ulipatana na wenda wazimu wa juu kufikiria.
Mi mtu asikuja aniongeleshe, nimwambie anitolee hapa kiburi na labda maybe ako kwa hiyo sako. Mi nadhani kiburi kumbe ako kwa hiyo sako.
Hivyo ndo yako.
Yeah. So I'll try, nikipatana nao nitakumbuka, Nangano ashaniambia kunaweza kuwa na watu kaa. So maybe si kiburi, maybe ni introvert. But for now acha tu nikae with this 95%.
But kuna pia watu wa kujifanya wako hivyo na wako hivyo.
Na sasa hawa wa kujifanya watafanya nijae ngori bure.
Hawa sasa ni mambo ingine hiyo hatujui. Hiyo sasa ni ingine hatujui, hata hatujui ni gani hiyo.
Sasa hao sijui wako dunia gani.
Hiyo mimi sasa sijui, mimi siwezi ongelea hiyo sijui.
So majamaa, mmeona leo topic ya leo ilikuwa tu kuspit.
Wisdom tu fulani iko hapa.
Jo. Na imekuwa ni mbaya sasa.
Najua si wengi mtaelewa, lakini mtutafute in person.
Si watu.
Nilikwambia sisi ni wale celebrities in Kenya tu pekee wenye tuna replyingi.
Tuna reply nini yako.
So ikikaa ngumu, we tuta reply utuambie. But for now, think about that, manze. That was very deep. If you go sit down and think about it, it was very deep. Just learn something from it. Yeah. For now, it's a wrap. See you on the next episode. And we always love you, bana. Support us and we'll continue giving you more of Udaku.
And let's meet in the next episode.
You're out.
Adios.